Hivi karibuni Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC iliomba Jumuiya ya Ulaya EU iipe muda wa miezi 3 hadi Januari mwakani kujua hatma ya wao kusaini mkataba wa kiuchumi na jumuiya hiyo EPA. Uamuzi huo ulikuwa wiki iliyopita jijini Dar es Salaam na viongozi wa jumuiya hiyo baada ya kikao cha 17 kilichodumu kwa takriban saa 6. Mwenyekiti wa EAC Rais Dr. John Pombe Magufuli alisema kikao hicho kilikuwa na ajenda 4, ila ya EPA ilikuwa ngumu kulingana na uzito wake. Rais Magufuli alisema viongozi wote kwa pamoja walikubaliana kupewa muda wa miezi 3 ili Sekretarieti ya EAC iangalie na kupitia masharti ya EPA kabla ya kusaini ili kila mmoja afaidike. Rais Magufuli anasema walibaini mambo 10 ambayo yanapaswa kuangaliwa kabla ya kufikia uamuzi kwa maslahi ya nchi na wananchi. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kuangaliwa ni kwa namna gani nchi za EAC zitafaidika, njia gani itatumika kuzuia bidhaa za kilimo na kulinda wakulima. Maeneo mengine ni usawa, makusanyo yatokanayo na bidhaa zitakazoingizwa Burundi itasainije huku ikiwa imewekewa vikwazo na EU, kujitoa kwa Uingereza EU na athari zake, kukosekana kipengele cha kuruhusu nchi zingine kujihusisha na nchi za EAC kibiashara, kukosekana ushuru wa forodha na kipengele cha nchi kujitoa pale inapoona haijaridhika na mkataba. Rais Magufuli alisema mkataba huo ukisainiwa kwa wakati huu, nchi wanachama zinaweza kuingia kwenye mtego mbaya, huku akisisitiza kuwa Tanzania iko kwenye mkakati wa kujenga viwanda, hivyo ni lazima iwe makini katika kusaini mkataba huo. Aidha, Rais Magufuli aliiomba EU kutoiadhibu Kenya kutokana na uamuzi huo, kwani nia yao ni nzuri, hivyo wapewe nafasi. Katika ulimwengu wa sasa, swala la utengamano wa jumuiya unahitaji zaidi wingi wa watu na uwezo wa kujitosheleza kwa uzalishaji na masoko yatakayosaidia ukuaji wa uchumi kwa nchi wanachama. Chimbuko la mazungumzo yaliyozaa mkataba huo linaanza mwaka 1957 wakati nchi za Jumuiya ya Ulaya zilipoweka sera ya pamoja ya mambo ya nje ya kusimamia masuala ya maendeleo kwa nchi za Kiafrika ambazo nyingi wakati huo zilikuwa bado na makoloni. Baada ya nchi nyingi kupata uhuru miaka 1963, Jumuiya ya Ulaya iliibuka na aina mpya ya ushirikiano ulioitwa Yaounde Convention, uliozishirikisha nchi zilizopata uhuru ili zipate misaada na utaalam. Mwaka wa 2000 ikaonekana kuwa makubaliano baina ya nchi hizo hayakidhi mahitaji ya wakati huo, hivyo kukahitajika makubaliano mapya ambayo yangezingatia mambo mengi zaidi ya misaada. Hatimaye baada ya miaka 14 nchi hizo zikasaini mkataba wa ushirikiano. Kimsingi mkataba huu ukisharidhiwa na nchi husika ni hatua ya mwisho ya kufungua mlango wa ushirikiano wa kibiashara kati ya Ulaya na nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki. Lakini hata hivyo, kutekelezwa kwa mkataba huo kutaongeza ushindani mkubwa katika utafutaji wa masoko ya bidhaa, na lazima nchi za ukanda huo ziongeze uzalishaji na thamani ya mazao ili kuweza kumudu mazingira ya ushindani kwenye soko. Lazima nchi za EAC ziimarishe mtengamano wa kikanda utakaokuwa na nguvu zaidi ya kuheshimika ili kuweza kumudu kufanya biashara ndani na nje ya eneo hilo, kuongeza uzalishaji na thamani ya mazao na kujenga uchumi usiotegemea kutoza kodi kwa bidhaa zinazotoka nje. Itakumbuka mwaka 1960 idadi ya watu katika nchi za Afrika Mashariki ilikuwa na takriban watu milioni 40 ukilinganisha na watu milioni 165 waliopo sasa, ambapo uwezo wa uzalishaji na masoko umeongezeka. Hivyo hatuna budi kuwa na jumuiya yenye uwezo wa kuzalisha bidhaa kwa wingi na kutoa huduma. Umoja wa Ulaya hauna budi kukubaliana na uamuzi wa wakuu wa jumuiya hiyo kuwapa muda zaidi wa kufanya maamuzi kuhusu mkataba huo ambao umebeba maslahi mapana zaidi kwa wananchi wa jumuiya. Maamuzi kuhusu mkataba huo yanalenga usawa na kuimarisha umoja baina ya nchi wanachama. Hivyo, ili dhana hiyo iweze kufika vizuri kwa wananchi, ni wajibu wa viongozi kuweka maslahi ya wananchi wao. Lakini je, miezi 3 ya kukubaliana kutia saini mkataba wa EPA kwa nchi wanachama EAC inatosha?